Tofauti tunazokutana nazo katika mahusiano hasa na wenza wetu zinatokana na upofu ambao sisi tunakuwa nao kila mmoja. Na upofu huu unatokana na baadhi ya kuta, mbinu, defense mechanism na coping mechanism ambazo tulizitengeneza kutokana na aina ya malezi na makuzi ambayo tulipitia, kutokana na historia mbalimbali ambazo tumezipitia. Wengine wetu tumepitia malezi ambayo yalikuwa yana mateso, yana manyanyaso mengi. Wengine wetu tumekuwa katika historia ambazo zimesababisha makovu na majeraha katika maisha yetu. Yote haya ili sisi kuendana na maisha yalitufanya tukatengeneza namna, mbinu ama kuta ambazo zilitusaidia sisi kuweza kuendana na maumivu hayo ama na mazingira hayo ama na maisha hayo. Sasa tunapokuja kukutana katika mahusiano, mara nyingi hizi kuta, hizi mbinu ambazo tumeshajijengea, hizi tabia ambazo tumeshajijengea tunaziendeleza, na hii ni kwa sababu zinatufanya tunajisikia salama. Hiyo ndio namna ya maisha ambayo tumeizoea, na hivyo ndivyo ambavyo inatupa kujiamini zaidi na kuamini na kuwa na uhakika kuhusiana na maisha. Changamoto kubwa sasa inaanza pale ambapo kila mmoja wetu anataka mwingine aache tabia fulani ama mambo fulani fulani. Uoga unaokuja ni kwamba wakati mwingine vita inakuwa sio na yule mtu, lakini ni uoga kwamba nikibadilika mimi nitakuwa mtu wa namna gani, kwa sababu namna hii ndio niliyoizoea mimi kuishi na namna hii ndivyo ya kufanya mambo. Wakati mwingine yule mwenye nguvu zaidi anaweza kushinda na kusema kwamba namna zake, mbinu zake, njia zake, kwa namna ambavyo anaongoza na kushauri, anaweza kuona kwamba hizo ndio namna sahihi zaidi. Lakini si kila wakati kila anachokisema, anachokifanya kinaweza kuwa ni namna sahihi, lakini pengine na yeye ni kutokana na hizi kuta, kutokana na hizi mbinu, kutokana na hizi defense na coping mechanism ambazo yeye alikwisha jijengea, ambazo nyingine zinaweza zisiwe na afya. Kwa hiyo si kila wakati kwamba anaweza kuwa ni sahihi sana. Kwa hiyo cha msingi, kila mmoja wetu katika mahusiano anao wajibu wa kujitambua yeye binafsi. Malezi na makuzi yako, historia yako ilikufanya ukajenga kuta gani, ilikufanya ukajenga aina gani ya mahusiano ambayo unakuwa nayo na watu wengine, ilikufanya ukawa ni mtu wa namna gani kwa ujumla wake, na kuweza kuangalia vile ambavyo pengine ukivibadilisha, sio kwamba vitakubadilishia aina ya maisha ama vitaleta shida, na kuweza kuangalia namna ya kuvibadilisha hivyo. Lakini nafikiri cha msingi tusinyosheane tu vidole, wakati mwingine ni kila mmoja aweze kuchukua wajibu wa kuweza kuona ni nini ambacho anaweza kubadilisha, na kama hakuna cha kubadilisha, basi labda ni kuangalia ni nini cha kuweza kufanya kila mmoja wetu, ili kila mmoja abaki na amani na aweze kulinda afya ya akili ya mwenza wake. Asanteni sana.